Mwanadamu anazaliwa na vitu vinaitwa tendencies.
Ah.
Tendencies kwa Kiswahili maelekeo.
Maelekeo. Ah.
Mojawapo ni utukutu, ubunifu, kutaka kujua vitu.
Ah.
Sawa? Sasa unapokuwa kijana ukifika kwenye huo umri, pamoja na uzalishaji wa homoni fulani fulani kwenye miili yako, unasukumwa zaidi kwenye hiyo hali ya utukutu.
Ah.
Unaposukumwa zaidi kwenye hiyo hali ya utukutu, unakuta sasa kuna teknolojia na wewe hujajengwa namna ya kuitumia kwa faida.
By default.
Unapotelea hapo hapo. Unachoona kuwa ni fashion, kumbe ni kisu.
Jirani kwangu nasikia watoto wanaimba honey, honey.
Yaani unachoona kuwa ni fashion kinageuka kuwa kisu.
Oh yeah.
Jamii ilitakiwa ikwambie kabla huo msukumo haujafika.
Okay.
Na msukumo ukifika utengenezewe mazingira ya vitu vingine kuvikosa uwe salama.
Kuvikosa uwe salama.
Kuna baadhi ya vitu unatakiwa usi access kabisa ili ubaki kukomaza akili zako.
Okay.
Sasa kuna watu hawakomazi akili zao, wanaikomaza teknoloji ndani ya akili zao. Hawakomai wao, inakomaa teknoloji. Sina nielewa? Yaani ukishaishi ndani ya simu kwa mfano, haukomai wewe, inakomaa simu yako.
Yeah, machine learning.
You can't be you without your phone. Yaani huna nafasi hata kuishi, labda usinzie.
Unajua siku hizi kuna watu wanatumia kabisa simu kama sehemu ya kujiamini. Yaani unamuona mtu ukikutana naye anajifanya anaongea na simu na hakuna simu yoyote anayeongea nayo. Na hatujui.
Yaani hawezi kuwepo bila hiyo.
Nenda bar, mtu hawezi kukaa hivi ile sense ya boring mtu hawezi tena kuivumilia. Kuna watu wanaenda chooni na simu.
Sio boring tu. Ni kwamba unapoishi bila chochote unairuhusu akili yako kukuletea reflection ya wewe ni nani.
Wow, naomba uirudie hiyo.
Unapoishi umetulia bila tatizo, bila chochote, unairuhusu akili yako kukuletea reflection ya kuona wewe ni nani, ufanye nini kwa nani ili uweje maisha yaende.
Yo.
Watu hawana huo muda.
Say.
Wengi hawajitambui kwa sababu hawana huo muda.
Simu zime replace.
Hawezi kujireflect. Hawezi.
Time alone ni muhimu maana yake.
Hawezi. Yaani unamaliza wiki nzima hii without time alone, even 2 hours. Utakuwa mtumwa, utakuwa shabiki, utakuwa mtumiaji. You will never be you.
Utakuwa mtumwa, utakuwa shabiki,
Shabiki, mtumiaji wa vitu vya wengine.
end user. Hutakuwa unatengeneza chochote kwenye hii dunia.
Hakuna hata kwenye hiyo mitandao hakuna cha kwako, labda picha za vichekesho. Na utataka kuburudika saa 2 asubuhi. Una magrupu unataka ucheke saa 2 asubuhi.
Oh.
Yaani haya yote ni malezi, tunalelewaje? Tuna power ya kukabili hivi vitu. Mwanadamu atazeeka na miaka 50, lakini atakuwa na akili nyingi sana. Muda wa kuishi unakuwa mfupi, lakini intelligence itakuwa juu. Na maumbile ya wanadamu yatakuwa madogo madogo sana, na tutaishi kwa muda mfupi mno.
Man.
Kwa sababu we are commanding nature to go otherwise. Kwa hiyo inatupunguzia maisha, lakini tunaivuruga kwa kutaka interest zetu.
Unajua kuna wakati nilikuwa nawaza labda dunia inatudanganya, hii matrix ya dunia inatudanganya kwamba unaishi miaka 67. Kwa hiyo hata vijana ukituangalia ni kama tumesharidhika kwamba ukimuona bibi wa miaka 100 tunageuza ni news, lakini ukiwasikiliza katikati ya mijadala ya huyu bibi wa miaka 100 aliyepostiwa au miaka 800 na 110 aliyefariki, unagundua vijana tumesharidhika kwamba hatuwezi kufika miaka 100. Kwa hiyo hata tunavyoishi unaishi kama mtu unayekufa miaka 50 ijayo.
Tumeridhika. Ndio maana yake, hauna mpango wa kufanya vitu vya kudumu. Unataka vitu easy life, cheap life, vitu vya kuentertain tu, uishi mapema haraka uondoke. Wakati sio, ni kwa sababu ya nature ya maisha ambayo tunatengenezewa. Yaani teknolojia, watu wako kule nchi zilizoendelea wamekaa, wanajua tabia zetu hata kabla ya kutuona sisi kupitia technology. Hutakaa watawale. Kwa sababu wanakujua wewe kupitia vitu vyako wanavyokupa, wanajua behavior yako, wanajua kila kitu cha kwako, kwa sababu wanajua hukuandaliwa kuwa na nguvu ya kuvikabili.
Turudi nyuma nini? Tuanze kunani kipindi cha kina babu zetu, tuanze tukatae barabara, tuanze kutafuta namna ya kuruka na ungo vizuri, turudi.
Haitawezekana pia kurudi nyuma. Very impossible. Hatutarudi huko, na usilazimishe hizo dreams za miaka ya 70. Hazipo tena.
It's too late.
Tukubali kidogo tulichonacho tukitumia vizuri.
Oh yeah. Una
Angalau miaka michache unayoishi uitumie kwa faida, uache impact, uache alama, uache kitu ambacho watu watakisoma waone kwamba fulani aliishi. Waendelee kuona mifano mizuri.
Kwa leo
Otherwise hakuna zaidi.
I say.
It's not your choice kwamba maisha kuwa mafupi. Ni wanadamu duniani wamechagua, wale ambao ni super clever wanaoamua twende wapi. Wamechagua tuishi maisha mafupi. Kwa mfano, vijana mnakula nini sasa? Chakula cha mwili ni chakula gani mnakula? Hivyo mnakula vyakula ama mnakula matunda?
Fast food.
Mnakula nini?
Fast foods.
Kutembea kwa mguu tu kwa mfano. Unaweza ukamaliza mwezi mzima hujawahi kutembea hata hatua 200 za miguu. Na unaona ukifanya hivyo ni umaskini. Kumbe mwili wako haukuumbwa kutembea kwenye gari.
Yeah.
Umeumbwa kutembea, ndio maana ukapewa miguu. Unapofanya hivyo ndio una connect mwili wako na coordination ya viungo inakaa sawa na baadhi ya magonjwa hayatapatikana.
Unajua watu wanachukulia kama ni kawaida. Kumbe kuna connection inabidi tuwe nayo na Mother Nature.
Mungu haja, yani nature, Mungu hakutuumba kwa ajili ya haya yote tunayofanya ya artificial.
Yeah.
Yaje lakini yasituondoe kwenye nature. Lakini mwanadamu anajaribu kuiviolate nature. Ndio shida inayosema kwamba nature haijui ujinga wala umaskini. Yeyote anayevuruga kanuni za nature kwa kigezo chochote lazima apambane na matokeo magumu.
Yeah. Kwa kigezo chochote.
Yaani mtu yoyote anayevuruga kanuni za nature kwa kigezo chochote akubali kupambana na matokeo magumu. Hata aina ya mziki ambao mtu anasikiliza unakwambia yeye ni nani.
Tia vinatutafsiri. Hata vichekesho.
Vyote vinakwambia yeye ni nani.
Mmoja kaniambia hapa amecheka uliposema mtu unaamka asubuhi unataka ucheke.
Wanataka ucheke. Watu wanataka kucheka baada ya kuchoka na kazi. Wewe unafanya kucheka ndio kazi. Basi kachekeshe watu, ulipwe kwa kuchekesha. Hey. Sasa maajabu ya dunia yako Afrika.
Kwamba unajua kinakuwa afu unajua kama nimekuelewa kinakuwa ni kichekesho artificial. Kwa hiyo unajitafutia kichekesho humu, lakini maisha yako hakuna kinachochekesha.
Ndio. Na maana yake ni kwamba kwa mfano huyo mtu unataka kuburudika, tunataka burudani baada ya kazi. Unajua brain inachoka, uitafutie entertainments. Sasa kuna watu wamefanya entertainments ni kazi na hawalipwi, sio kama ni mchekeshaji anayelipwa. They want their mind to be entertained asubuhi mpaka jioni. Halafu huyo huyo analalamika umaskini. Maisha yameshakuwa magumu. It's only the critical thinker will make it. Nakwambia ni hivi. Bahari chafu ndiyo inayotengeneza wavuvi hodari. Mvuvi anayeogopa kuingia kwenye bahari iliyochafuka hawezi kuwa hodari na wala hawezi kunasa samaki wazuri. Safari ikiwa ngumu, wagumu ndio wanaoendelea.
Ulituambia hapa.
Wewe laini, alafu safari ni ngumu, unabaki kunungunika na kulalamika tu. Ndio maana nasema malezi, tunasema kuzaa ni kipaji, kulea ni taaluma. Bahati mbaya sio kila anayezaa ana taaluma ya kulea.
Hiyo ndio shida inaanzia.
Sasa tunawaachia vijana tu wanaingia kwenye mahusiano wanazaa kama kipaji, lakini hawajui kulea. Wao wenyewe wanalelewa na mitandao. Sasa watamleaje huyo wanayemzaa?
Kwa sababu hapo hapo tukilimalizia hilo kwamba tumelelewa kwenye msingi huo wa hayo malezi ambayo hatujaandaliwa hata na hii dunia tuliopo. Na sisi tuna vijana ambao inabidi tuwaandae kwenye dunia ijayo ambayo hata sisi wenyewe hatuielewi vizuri. Ni nini unaweza kutushauri millennials na Generation Z kwenye malezi specific? Sababu sisi ni baba ni mama, sio tena kama tunavyofikiria baba na mama zetu ni mama zetu. Sisi wenyewe ni baba na mama tunaotegemewa.
Yaani mimi nashauri kwamba kwa mfano kijana, kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa, kama unataka kuingia kwenye ndoa, kabla ujitathmini, ujue unatafuta mke au mume wa aina gani, kwa ajili ya nini.
Okay.
Ujue personality yako wewe na haiba ipi.
Haiba.
Huwezi kuwa sanguine ukaoa sanguine mwenzio, mtakuwa mnagombania peni, mnapelekana mpaka kwa kadhi, mpaka mahakamani kwa ajili ya peni tu.
Jamani, ukisikia sanguine tuliangalia, utapitia kwenye interview zetu za nyuma tuliongelea aina ya watu hawa.
Yeah. Kwa hiyo kuna hao, lazima uangalie personality yako, haiba yako. Unatafuta umachi na haiba ya aina gani ili mtengeneze mazingira ambayo yatakuwa yanatengeneza upendo. Unajua mapenzi yanatengenezwa, yanakuwa created na investment.
Okay.
Sasa watu wanapalamiana tu, hakuna matokeo yake. Kadiri kwa mfano, mwanamke kazi yake ni kugeuza tamaa ya mwanaume kuwa mapenzi. Yaani mwanaume anapotafuta mwanamke anamtamani, hampendi, anaanza kumtamani. Sasa wewe mwanamke ndio unakaa naye, unaanza kugeuza hiyo tamaa kuwa mapenzi kwa practice unazozifanya.
Tunarudi kwenye kauli aliyosema Sara Ngonyani, mtaalamu wa human resource, mtaalamu wa rasilimali watu. Ulimsikia pale mwanzo alituambia hapa kwamba watu wanaangalia haiba yako. Asiporidhika na haiba yako hata kama una ma A mangapi.
Yaani ninachosema ni kwamba taaluma sio issue. Issue kinachobeba taaluma.
Tabia ndio inabeba taaluma. Kwa hiyo tabia ikiwa ina coordinate kwenye taaluma yako, hata usipoajiriwa akili yako itakuwa na uwezo wa kuona fursa. Utatengeneza kisichokuwepo kwa kufikiri, hutaishi kwa kuwaza, utaishi kwa kufikiri.
Na kuna watu wana haiba nzuri wameajiriwa sehemu ambayo hawajazisomea.
No, maana yake ni kwamba kuna watu sio kuajiriwa tu, hata biashara. Kuna mtu amefanikiwa, nenda Kariakoo, kuna watu wakinga wamefaulu. Kilichowatunza ni uaminifu, wameshukulia uaminifu kama desturi yao.
Oh yeah.
Kwa hiyo uaminifu unageuka kuwa mtaji. Kwanza uwe serious, uchukue kama desturi. Cha pili, unamuonyesha nani uaminifu wako. Utabaki hivyo hivyo na uaminifu wako, usubiri kwa Mungu mbinguni. Ukitaka uaminifu ugeuke kuwa mtaji, muonyeshe mtu sahihi kwamba wewe ni mwaminifu.
Oh yes. Hivyo hivyo kwa uwezo wako mwingine ulionao.
Vizuri sana.
Onyesha mtu sahihi.
Umebeba taaluma lakini inakwazwa na tabia. Wewe ni injinia kweli lakini mvivu. Yaani tabia ni basic. Na kuna watu wamefanya hicho kitu ulichokisomea wewe, hawajasomea, lakini tabia tu ya utundu imewapeleka mahali. Mlee mtoto wako kama vile unamwandaa kwa ajili ya watu wengine, usimwandae kwa ajili ya wewe. Chunguza jamii imemisi nini, inahitaji nini. Yeye ataonekana star kwa sababu analeta walichokosa.
Wow.
Kama wote wanavaa nguo za kubana, yeye akivaa gauni refu sasa hivi ataonekana unique kama ni wa kike. Atakuwa valued, na asitangulize sura, atangulize tabia. Atapata mme au mke safi.